Da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na Maalim Samata hapa, ukipenda niite Koromeo la Simba, Dufu Science. We are different, kwa maana sisi tuko tofauti sana. E bwana, wakati ulimwengu ukiwa unaamini ya kwamba hazina ni kitu chochote ambacho chenye thamani na ambacho kinastahiki sana kutunzwa kwa ajili ya manufaa ya daima au ya milele, basi kwa hakika pia zipo kauli kutoka katika vitabu vya kale zinatuonyesha kwamba hazina ni kitu kilichofukiwa tahta al-ardhi, ambacho kimefukiwa chini ya ardhi, chenye thamani kwa ajili ya manufaa ya baadaye.
وكان تحته كنز لهما.
Na chini yake ilikuwako hazina yao.
Lakini katika uchambuzi wangu wa leo nakwenda kukuletea mwamba mmoja anayejulikana kwa jina la Fadhili Sendege kutoka pande za Kimara Stopover. Bwana Fadhili Sendege, huyu mwamba ni mwasisi na mwanzilishi wa madrasa moja inayojulikana kwa jina la Majalisul Abrar, yani makao maskani ya waja wema, kitaalamu tunaita the abode of the righteous, yani makazi ya waja wema. E bwana mwamba Fadhili Sendege, wakati ulimwengu ukiamini hazina ni kitu chenye thamani, inawezekana kipo kinaelea juu juu ya ardhi, lakini mwamba Sendege anatuonyesha hazina inayotembea, yani tunaita kitaalamu the walking treasure, yani hazina inayotembea. Sasa hili kuamini hilo, hebu tazama klipu hii ya video na kwenda kukuletea sasa hivi. Weka headphone katika masikio yako ili uweze kuja kuelewa nini ambacho nakwenda kukufafanulia, kukuchambulia. Kula chuma hiyo kutoka Majalisul Abrar chini ya Fadhili Sendege mwamba hapa. Lau kama ningeiminya hiyo video nikakuwekea clip ya sauti peke yake, yani audio, ukasikiliza hicho unachokisikia hapo, na kisha nikakwambia kwamba kinachosikika hapo kinafanywa na vijana wadogo ambao ni under 10 years, you could not believe, yani usingeamini, lakini kwa kuwa macho unayo na umeona, hicho ndicho hali halisi iliyopo hapo. E bwana, vijana wadogo kama hao mimi nawaita little bees, yani nyuki wadogo, vijana ambao wamewapagawisha washabiki. Hebu sikiliza, angalia watoto wadogo namna walivyowachezesha watu wazima wenye akili zao. Cheki hao. Umesikia habari hizo? Umeona watu walivyorukaruka. E bwana, ili jambo hili limefanywa na Master Bende ambaye ni Fadhili Sendege. Kongole sana kwa Fadhili. Dufu Science sisi tuna lazima hatutoacha kumpa sifa zake katika hiki alichokifanya kwa watoto wadogo kama hawa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ili uweze kuwatrain watoto wadogo walika kama hili, Lazima uwe na sifa zifuatazo. Kitu cha kwanza, lazima uwe na kitu kinachoitwa psychology, yaani saikolojia ya watoto. Maanake ujue lini na wakati gani, muda gani na kwa pawa gani ni watrain hawa watoto wakaelewa. Hii maana yake ni kwamba wataalamu wa masuala ya saikolojia za watoto wanasema watoto kuanzia age ya miaka 3, yani umri wa miaka 3 mpaka 5, muda wao wa kuwafundisha ni wastani wa dakika 15 mpaka 20. Ukizidisha zaidi ya hapo utachemka, hawawezi kuelewa kitu. Wanasema watoto age kuanzia miaka 5 mpaka 8, wastani wa kuwafundisha dakika zao ni takriban ni kati ya 20 mpaka 30. Na watoto age kuanzia miaka 8 mpaka 12, basi wastani wao mwalimu ajue kuwafundisha ni wastani wa dakika zipatazo 30 mpaka 45 minutes, kwa maana dakika 45. Kinyume na hapo lazima utachemka. Kwa nini? Kwa sababu baada ya hapo wanahitaji mapumziko. Ukizidisha zaidi ya dakika hizo, maana yake utaoverdose, watakaa kupiga miayo. Kupiga miayo ni ishara akili zao zimekwisha kuchoka. Lakini hawa watoto sijajua mwamba amewaandaaje, lakini ili uweze kuwa mwalimu wa watoto kama hao lazima uwe na kitu kinachoitwa children psychology. Na kitu cha pili, mwalimu ambaye atafundisha rika hili la watoto lazima awe na kitu kingine kinachoitwa patient, yani subra na ustahamilivu. E bwana, kufundisha watoto kama hao kunahitaji ustahamilivu, na ni moja katika sifa ya mwalimu wa kweli ambaye anakuwa na kitu kinachoitwa patient, yani subra. Lakini kitu cha tatu ambacho mwalimu anayefundisha watoto kama hawa, wanasema wataalamu wanasema do not be driven by fits of anger, yani mwalimu hatakiwi kuendeshwa na mihemko ya hasira, vinginevyo utapiga mbata kila kukicha watoto hawa. Lakini mwamba Fadhili ametoboa katika hili. Na kitu cha mwisho, lazima mwalimu awe na kitu kimoja ambacho tunachokiita positioning. Hapa kwenye positioning mwamba ameupiga mwingi, yani kukiweka kitu katika pahala pake, yani aliyestahili kukaa besi kawekwa kwenye besi, aliyostahili kukaa dabo kawekwa kwenye dabo, aliyostahili kukaa kwenye 6 kawekwa kwenye 6, na aliyestahili kukaa 4 kawekwa kwenye 4, aliyestahili kukaa kwenye 5 kawekwa kwenye dufu ya 5. Hapa mwamba Fadhili kaupiga mwingi, maanake hiki kitu kitaalamu tunaita positioning, yani kuweka kitu katika mzani wake. Huu mzani aliofanya hapa mwamba ni sawa, ametumia mfumo wa vidole, maanake master ambaye ndio dole gumba ndio master ambaye ndio huyu kawekwa kwenye hiyo besi, kisha ukiangalia vidole vinavyofuata rika ni hiyo hilo mpaka wa dufu ya 5 ambaye just a little child, yani kijana mdogo kabisa kawekwa kwenye dufu ya 5. Lakini kitu pekee ambacho kimewashangaza wengi sana ni namna ile calmness ya hawa watoto, yani utulivu ambao waliokuwa nao watoto kwenye kupiga dufu, hawana papara. Hebu sikiliza ipisi wanavyopiga, alafu uone namna watu walivyokuwa wanacheza hapa. Umeona calmness waliokuwa nayo, yani hawana papara, wametulia, wanajua wanachokifanya, they know what they do, wanajua nini wanachokifanya. Lakini kitu kingine ambacho kinachoshangaza zaidi ni namna mwalimu alivyowajenga hawa watoto katika kujiamini kufanya vitu wenyewe, yani wana uwezo wa kuingiza mpigo wenyewe na wakautoa wao wenyewe bila kusikiliza mwalimu au kutegemea kwamba ishara na ile command itoke kwa mwalimu wao. Hebu watazame hapo wanachokifanya hawa watoto. Umeona wanachoambizana hapo? E bwana, hicho wanachokifanya hapo ni kitu wanachokifanyaga watu wazima katika haya madufu, lakini angalia watoto wanachoambizana hapo, yaani wametulia wanaambizana. Lakini cha kuchekesha zaidi na kushangaza, Mpiga tano akatoa ishara ya mwisho na ngoma ukaanza. Hebu angalia hapo, umeona balaa, kitu kikubwa. Hili ni bomu, hili it is just a bomb. Hili ni bomu ambalo linaandaliwa after 5 years, baada ya miaka 5 ijayo, watoto hao watakapokuwa wameshakuwa fitness yao nzuri ya kimwili na power na panchi, kuna watu watakuja kuomba poa hapo katika hiki kikosi, kama hakitobadilika kikabaki ni hiki hiki. Lakini angalia namna ambavyo wanaondoa mpigo wao, wanaondoa mpigo kwa yani hawana papara. Angalia hapo wanavyoondoa huo mpigo hapa, yani wanaondoa pisi kwa utulivu kabisa. Hawa watoto binafsi ninawaita ni little bees, kwa maana ya nyuki wadogo. Hawa ni nyuki wadogo. Tuupe muda, wakati watakapokuwa wakubwa watu watatafutana. Lakini pia Dufu Science tunasema hii ndo kile ambacho nilikitanguliza mwanzo kabisa kwenye ile aya. Hii ni hazina ambayo sisi tunaiita hazinatul madfunu fi qaryati Stopover, hazina iliyofukiwa pale katika kitongoji ama katika eneo la Kimara Stopover. Lakini kitu ambacho anakifanya Fadhili ni kitu chenye manufaa sana kwa baadaye. Kitu anachokifanya wanasayansi wamekithibitisha. Hata ukiingia Google andika neno NASA creativity, alafu kubali pale uone kitu kitacholetwa hapo. Watu wa NASA hawa ni wataalamu, wasikilize walichokuwa wanakiongea hapa. Faida ya kufundisha mtoto akiwa na rika hilo, ukamtrain kitu chochote, sumu yake itakayokuja. Sikiliza hapo alichokizungumza. In the late 1960s, NASA hired scientists Dr. George Land and Dr. Beth German to design a special test. They wanted a way to measure the divergent thinking, the ability to find multiple solutions to a single problem, of prospective engineers and scientists. After creating the tool, the researchers gave the same assessment to 1,600 children between the ages of 3 and 5. The results, the findings startled the researchers. Ages 4 to 5 years, 98% of the children scored at the genius level. Age 10 years, the number dropped to 30%. Age 15, the number dropped. Age 15, the number dropped further to 12%. Tafsiri yake ni kwamba mwishoni mwa miaka ya 1960 shirika la wanasayansi hawa watu wa anga NASA ilijaribu kuwaajiri wanasayansi wawili ambao ni Dr. George Land pamoja na Dr. Beth German. Umeona, waliwaajiri kwa ajili ya kubuni jaribio, umeona, la kupima uwezo wa kufikiri kwa njia mbalimbali za ubunifu wa wahandisi na wanasayansi watarajiwa. Umeona walichofanya, wakafanya utafiti wao kwa kuwakusanya watoto 1,600, wakaja kugundua kwamba watoto wenye umri kati ya miaka 4 na 5, asilimia 98 wanazaliwa na vipaji, yani genius level, wanakuwa na level kubwa kabisa ya vipaji katika akili zao. Wakifika miaka 10 unakuta asilimia inapungua mpaka asilimia 30, yani vipaji vinaondoka. Wakifika umri wa miaka 15 ile wanasema the number dropped further to 12%, yani namba ile idadi yao ikapungua mpaka kufikia asilimia 12 wakifika miaka 15. Wakifika umri wa utu uzima inabaki asilimia 2, yani ni watu asilimia 2 tu wanaobaki na vipaji vyao. Na ndio maana kwa hili ambalo analifanya Bendi Fadhili, maanake kwamba amewawahi watoto katika kipindi ambacho ndo wako katika ile akili ya ugenius, yani ya kipaji halisi. Maanake kwamba watakapobobea katika hii fani ya hizi dufufi, maanake watakuwa nayo, maanake pale watakuja kuwa ni magenius zaidi katika hili dufu kulikoni wakisubiriwa wajifunze dufu kubwa. Na ndio maana kama wanavyosema wanasayansi kwamba ni asilimia 2 peke yake watu wazima ndio wanakuwa na katika ile, wanabaki katika vipaji vyao vile vya utotoni asilia kabisa ya ugenius, Wa mambo. Umeona? Ndio maana hata madufu wanakuta mtu akijifunzia ukubwani, basi ujue ni wachache utakaowapata watakuwa majinius katika kulichezea dufu. Mwamba Fadhili ametisha katika hili. Naam, hiyo ndio faida ya kuwatrain watoto wakiwa katika rika hilo. Maana yake ni kwa nini unakiwahi kipaji wakati ule ambapo kipaji hicho kipo, kwa sababu watoto wakizidi, kadri umri unavyozidi kwenda pale huko mbele, chaguo lao linaambatana na akili zao wenyewe ambazo zinaendeshwa na miemko. Lakini ukitrain kuanzia utoto huo utapata vipaji vikubwa sana. Bwana Dufu Science, tunachomshauri Master Band ni kwamba ahakikisha anakuwa na closure relationship between him and the parents, yaani awe na ukaribu wa hali ya juu sana kati ya yeye na wazazi wa hawa watoto, kwa sababu kikosi hiki hakitaki kubadilika. Hii ni kama timu ya mpira ambayo inahitaji muda wachezaji waweze kusomana, yaani maanake wanapoendelea kumaintain wao wenyewe kwa wenyewe watajuana na mambo yatakuja kuwa ni balaa sana timu hii. E bwana, ajitahidi awe na ukaribu Bendi pamoja na wazazi wa watoto hao, kwa sababu hakika madrasa nyingi kinachotufelishaga ni wazazi wa watoto. Mtoto akimaliza saba kahamishwa huko. Hapa ndipo mvurugano unapotokea, na sisi tunawaombea watoto hawa wabaki na hiki kikosi mpaka baadaye tuje kuona kile ambacho kinachotokea. Wanasema wataalamu, little by little fills up the measure, haba na haba hujaza kibaba, au wanasema samaki mkunje angali mbichi. Hawa watoto, hii ndio tunaita Gen Z ya kidufu la sasa hivi. E bwana, kama una maoni yako kuhusiana na uchambuzi huu niliokuletea, dondosha komenti zako hapo chini. Lakini pia na wewe kama una little bees, una nyuki wadogo kama hawa, mimi sijui, walete mbele yangu clip yao video, mimi nitaichambua hapa. Koromeo la Simba na ng'ata alamsiki.